Hakuna mtu ambaye anasema kwamba atashindwa kufika Buguruni. Kwa hiyo tunawaomba tufike kwa wingi, tuje tusikilize, tujionee kwamba tumeandaliwa vitu gani, lakini lengo ni kuuonyesha umma, kuionyesha Tanzania na dunia nzima kwa ujumla kwamba tunaposema hii ni timu ya wananchi, wananchi wenyewe ndio sisi. Wananchi wenyewe ni timu yetu, tupo na tumekusudia mwaka huu kuweka alama Afrika. Muda mrefu umepita, wanasema tulikuwa kama sleeping giant. Yaani kama vile nyumbani baba yako akiwa amesinzia, amelala, usijifanye wewe kidume useme kwamba mzee kalala sasa mimi ndo natawala hapa. Akiamka mwenyewe anachukua nafasi yake. Kwa hiyo sasa mzee ameamka. Baba mwenye nyumba yake, mwenye familia yake amefanyaje? Ameamka na anataka kuuthibitishia wanafamilia wote kwamba yeye ndio baba, ana familia kubwa, tujitokeze kwa wingi kwa ajili ya kusapoti tukio letu hili. Lakini vile vile jambo la ambalo ningependa kuwakumbusha wanachama na washabiki, kama kawaida yetu, siku ya mchezo, siku ya Jumatano tarehe 8, zoezi letu la usajili wa wanachama na mashabiki litaendelea. Timu ya wataalamu wa Kilinet pamoja na viongozi wa Yanga watakuwepo katika viunga vya Benjamin Mkapa kuendelea na zoezi la usajili wa wanachama na mashabiki. Kama mnavyofahamu, sasa hivi tumesogea hatua moja mbele zaidi. Tumekuja na usajili wa mashabiki watoto, tunasema ni junior card. Kwa hiyo kila mwenye mzazi ambaye ana mtoto, ni wakati muafaka sasa huu wa kuhakikisha kwamba unamrasimisha rasmi mwanao kwenye familia kubwa hii ya Young Africans Sports Club. Utakuwa umempa zawadi kubwa sana, utakuwa umemtendea haki kubwa sana kuhakikisha kwamba unamnusuru na kupotea. Na hiyo ndio wajibu wa mzazi. Mzazi unamlea, unamzaa mtoto, unahakikisha unampa malezi sahihi, unamuongoza katika miongozo iliyokuwa sahihi, kwa sababu wewe umeshapitia huko ulikotoka. Kwa kuwa wewe umepata, Mwenyezi Mungu alikupa neema ya kuhakikisha kwamba hupotei, unachagua upande sahihi, basi hakikisha na mwanao, kijana wako, na yeye unamsaidia kuchagua upande sahihi. Na namna nzuri ya kufanya, njoo msajili apate kadi yake. Akiwa muda wote anaangalia kadi yake, anaona picha yake kwenye kadi yake, anajua mimi huku ndiko ndini ndio niko natakiwa niwe kwenye familia yangu hii. Kwa hiyo huduma hiyo itapatikana siku ya Jumatano. Fika pale mapema, ukifanya malipo yako yakamilika, kadi yako unaipata papo hapo. Hii ni siku yetu. Programu zetu zote za Yanga ambazo zinahusu wanachama, mashabiki, zitakuwepo siku hiyo. Kwa hiyo ukifika unapata, unasajiliwa, unaingia uwanjani. Jambo lingine la kuwakumbusha ndugu zangu mashabiki na wapenzi wa Yanga, tusisubiri siku ya mwisho kununua tiketi. Unaweza kununua tiketi popote pale ulipo ukiwa na kadi yako ya Yanga. Na ndio maana tukatumia effort kubwa sana kuhakikisha kwamba kadi zetu za wanachama za Yanga ni electronic card. Kadi ambayo itakuwezesha kupata huduma muhimu za kimichezo. Kwa hiyo ukiwa na kadi yako unaweza kununua tiketi ya kwenda uwanjani popote pale ulipo. Tuondoe hii kasumba ya kusubiri dakika za mwisho kununua tiketi. Kwa sababu unanunua tiketi kwa ugumu, baadaye lazima kuna utaratibu wa kuingia uwanjani. Kwa hiyo watu wengi huwa wanachelewa, mtu anafika pale mechi imeshaanza kwa sababu amejichelewesha mwenyewe. Kumbe kadi yake anayo, hela yake ya kununua tiketi anayo. Mapema tu nunua kadi, nunua tiketi yako uje uwanjani. Siku hiyo ya tarehe 8 iwe ni siku ya kuingia tu uwanjani. Na ndio maana tukaamua makhsus kabisa siku ya Jumanne tutaleta hapa wauzaji tiketi wengi sana, tutaweka mazingira sahihi kabisa ya ununuaji wa tiketi. Basi ikitokea kwa bahati mbaya umechelewa kununua tiketi yako mpaka siku ya Jumanne, hakikisha kwamba unapita maeneo haya ya klabu unanunua tiketi yako. Itakuwa ni dhambi kubwa sana, itakuwa ni nadidiki hata kusema labda ni hujuma kwa mwana Yanga ambaye uko Dar es Salaam siku ya tarehe 8 uamue kwa makusudi kabisa kwamba usiende uwanjani. Kwa sababu kwanza hiyo ni siku ya kazi, kila mtu katoka nyumbani kwake yupo kwa ajili ya kufanya kwa ajili ya shughuli zake. Kwa hiyo siku inapoelekea ukingoni, pita Benjamin Mkapa, nenda kaisupport timu yako, kwa sababu hiyo ndio furaha yako. Ili sasa Alhamis tunapokwenda maofisini tunakwenda kifua mbele. Hebu fikiria kwamba wewe ikawa ni sababu ya kufanya mamilioni ya watu wasipate furaha siku ya Alhamis, ikiwa na wewe ikiwa mmoja wapo. Njoo utimize wajibu wako. Njoo uwe nini? Mchezaji wa 12. Mchezaji wa 12 kama nilivyosema hachezi mpira, hachezei mpira, ana kazi maalum ambayo anafanyaje? Anaifanya kwa ajili ya kuhakikisha kwamba watu wanapata ushindi. Kwa hiyo viongozi wetu wa mkoa wa Dar es Salaam hapa wametuandalia tukio zuri, wametuandalia eneo zuri kwa pale Buguruni, na wamejipanga kuhakikisha kwamba kesho tunakwenda kuonyesha umma kwamba sisi kwa maneno ya mzee Mpili kwamba sisi tuna watu na watu wao wapo tayari kwa ajili ya kuisupport timu yao, kwa ajili ya kuwaonyesha vijana kwamba wakati nyinyi mnapambana uwanjani na sisi huku tunapambana kuhakikisha kwamba tunawapa support, kuhakikisha kwamba tunakuja kwa wingi kuwashangilia ili na nyie mjisikie mko nyumbani, mnawatumikia watu ambao wanawapenda. Kwa hiyo kwa maneno haya machache nimkaribishe mzee wangu hapa Shabani Uda aseme tu kidogo kwa machache kwamba hiyo siku ya kesho na kuwataka watu waweze kujitokeza, hasa matawi ambayo yeye ndo anasimamia kwa mkoa wa Dar es Salaam. Wakimsikia moja kwa moja kiongozi wao itawapa nguvu kusema kwamba hili tukio ni tukio kubwa na wanapaswa kuwepo. Karibu.
Asante. Kwanza nishukuru kwamba mkurugenzi wangu hapa akishaeleza kila kitu, lakini pia na msemaji wetu ameeleza mambo mengi. Niwakaribishe kesho. Niwakaribishe kesho Buguruni kama tulivyoelekezwa hapa. Lakini kazi yetu kama mkoa ni kuwakaribisha. Hii shughuli ya kitaifa. Mikoa yote inakuja. Nimewasiliana na wenzetu wa Mwanza, wameelekesha kwamba wanaondoka Mwanza Jumatatu kwa ajili ya mechi ya Jumatano. Nimewasiliana na watu wa Kigoma, nimewasiliana na watu wa Mbeya, lakini pia niwaombe mikoa mingine yote. Dar es Salaam ndio wenyeji wa mchezo huu ama wa mechi hizi. Tunawakaribisha Dar es Salaam, pamoja na kwamba msemaji ameeleza hapa kwamba Jumanne kutakuwa na tukio maalum la ukataji wa tiketi hapa. Lakini pia niwahakikishie watu wa mikoa kwamba tutatumia nafasi hiyo ya Jumanne kutambuana watu wa mikoani, tutapiga picha ya pamoja hapa hapa klabuni. Nimewaambia waje, wakikosa pa kulala watalala hapa klabuni. Hili jengo lina vyumba zaidi ya 30 hili jengo. Waje huko watalala hapa hapa. Hii ni shughuli yetu wote, na tumedhamiria kwamba mwaka huu tunakwenda robo fainali.
Inshallah, inshallah, inshallah.
Kwa maandalizi ambayo viongozi wanayafanya, kwa timu ambayo tunayo na kwa hamasa ambayo inafanyika, hatuoni sababu ya kutokwenda robo fainali. Tuna imani tunavuka hatua hii. Tunategemea msemaji. Umekuja na kauli mbiu ya
Kwa Mkapa full shangwe.
shangwe, kwa Mkapa full shangwe. Hatujui wenzetu watakuja na ipi, maana wenzetu walikuwa na kwa Mkapa hatoki mtu ashatoka. Sasa hatujui kwamba ya kwetu ni full shangwe. Kwa tunategemea Mwarabu naye yule aliyetufunga kwao utakuja na slogan nyingine.
Inshallah, inshallah.
Kwa hiyo niwakaribishe sana Dar es Salaam, niwakaribishe kesho, niwakaribishe Jumamosi, Jumanne. Tuna kazi ya kuwa pamoja, tunahitaji nguvu ya pamoja, tunahitaji ushirikiano wa pande zote, kila mmoja akitimiza majukumu yake, tutafika tunakotaka. Asanteni sana.
Asante sana.
Hey, mkimbizi, amechukua simu yangu.
Ah, bosi, hawa vibaka mtaa huu wanatumia viwembe bwana. Mimi naogopa wataniumiza.
Wewe unasema?
Pole sana bosi, chukua simu yako.
Asante sana.
Sisi ndo wale mashujaa unaotuhitaji. K4S Security. Tuna ulinzi ofisini, tuna ulinzi kwenye viwanda, tuna ulinzi mpaka kwenye magodown, na pia tuna ulinzi binafsi, mabodyguard wenye mafunzo. Achana na hawa chawa. Bila shaka bwana kazi hana. Ushakosa kazi tena, acha kushangaa shangaa.
Safi sana. K4S Security.
Your trusted security partners. Ushwari. Endesha gari haraka.